Kuna unajua wakati unalala na mwanaume sana, kuna vitu ambao unajua God hakuwa chizi. Unajua ndio maana anaitwa God. Hakuwa mwendawazimu akiweka wanaume na wanawake. Kila nini aliweka na kazi yake. So unapata hao ambao wanakuwa wanawake huko kwa jela, wakilala na wale wa jamaa, ile njia ya choo hufunguka. Ikifunguka kuna vitu huko ndani ya tumbo zinakuanga kama mara. Niruhusu tu niseme, kwa sababu hata wenye wako nje wanafanya hizi tabia wajue, hata wenye wanafikiria kuanza wajue iko na madhara yake, wajue. So ukilala na wale wa jamaa sana, kuna vitu zinatokanga kwa tumbo zinakaa mara zina ukikaa, yani umekuwa kusema umekuwa sasa tutaita aje, malaya sana.
Unakuwa loose, unakuwa loose.
Ukikuwa malaya sana wewe ni shifter huko. Sasa ile kitu inatokanga. So ukiwa mgeni ukiona ile kitu, hata ukija, hata ukiletewa, hata kama ni chapati umeletewa jela, hata mayai utakosa kukula ukiona kenye ule mtu anapitia, kwa sababu ile kitu umwagika, inalala, inamwagika hapa chini mingi, ni kitu inajaa sahani, inamwagika ina mara mara hivi. So hiyo kitu ikimwagika, kuna kuanga na njia ya kuirudisha. Huko watu ni madaktari, ukisikia mjela, ukisikia mtu anaitwa mjela ni daktari, ni engineer, ni kila kitu. So ile kitu ikimwagikanga hurudishwa na moto. Moto inakishango kiberiti. Ina hii kiberiti ikiakishwa inakaribishwa, ile ikifeel ile joto inarudi ndani, kwa sababu ikitoka bado nje si vizuri ikae nje, juu inaweza vuruta baridi ya nje ama joto ya nje. Ikirudi ndani yako unaona inaweza rudi na ugonjwa. So inatokanga ikiwa imefanya nini? Imerudishwa. So wajamaa wakaendelea, hiyo ushoga iko, hiyo ushoga ikaendelea. Ule jamaa venye alifanya ushoga, kuna block. Ukipatikana tu kuna ushoga unatolewa huko unapelekwa. Kuna ingine ilikuwa inajiita